Karibu tena mwanamichezo. Msemaji wa timu ya Wanajangwani, timu ya Yanga, Haji Manara ameweza kutoa neno lake kufuatia timu ya Yanga kuweza kufuzu hatua ya raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa mara ya kwanza Haji Manara pia amezungumzia kuelekea mchezo wao wa kwanza na timu ya Al Hilal ya Sudani, huku akikiri kabisa kwamba mchezo utakuwa ni mgumu. Yanga wanaelekea mchezo huo wa raundi ya kwanza wakicheza na Al Hilal ya Sudani chini ya kocha Florent Ibenge. Haji Manara kwanza ameanza kuposti video klipu fupi katika ukurasa wake wa Instagram ukionyesha mashabiki wa Yanga wakishangilia ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Zalan FC, ambapo Yanga ikafuzu hatua ya raundi ya kwanza. Haji Manara ameandika, hiki ni kipindi chetu bora zaidi katika miaka ya hivi karibuni, kwanza kama mabingwa wa nchi hii, lakini kama timu yenye kikosi bora zaidi kwenye ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, lakini tunao wajibu wa kuthibitisha hilo katika raundi inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan katika mchezo wetu mgumu dhidi ya timu ya Al Hilal ya Sudani. Ni mechi mbili za kufa au kupona, tukianzia nyumbani kwa Mkapa kabla ya kwenda kumalizia ugenini kule Khartoum. Nguvu ya mashabiki tunahitaji ni kubwa, tunahitaji mashabiki wajitokeze kwa wingi, hususan kwenye suala zima la sapoti ya kila mwanayanga. Mbwawa pekee nilizonazo ni hapa Instagram na mitandaoni kwa ujumla. Ni waahidi wananchi nitazitumia kikamilifu kuhakikisha tunahamasishana vya kutosha, ili sio tu tujaze uwanja, bali tarehe ikifika ya mechi tukashangilia vya kutosha, hatimaye tuje tupate ushindi mnono nyumbani. Kwangu tunahitaji lugha moja tu katika hamasa hii. Kwangu tunahitaji kuwaunga mkono wachezaji kwa nguvu kubwa. Kwangu hizi mechi ni zaidi ya do or die. Wewe unakumbuka huu msemo wa do or die alikuwa akiutumia kipindi akiwa ni msemaji wa timu ya Simba. Hivyo anakuambia nguvu yake kubwa hivi sasa ni kunako mitandao ya kijamii peke yake, na ataitumia vyema kuhakikisha kuwa anahamasisha vya kutosha mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani, na sio kufika tu uwanjani hiyo tarehe husika, bali wafike uwanjani na wakashangilie vya kitosha, hatimaye wapate ushindi mnono, timu ya Wanajangwani wakiwa nyumbani. Haji Manara amemalizia na kusema kwamba nakuja na slogan itakayorindima nchi nzima ili tufikie yale malengo yetu ya msimu. Inshallah tutafuzu group stage ya Champions League msimu huu. Akamalizia kuandika hashtag ya Bugatti. Hivyo malengo makubwa kama jinsi ambavyo wanazidi kushuhudia ya timu ya Wanajangwani ni kufika tu hatua ya makundi na si vinginevyo. Hivyo anakuambia atakuja na slogan nyingine ya kuhamasisha timu ya Wanajangwani na mashabiki wa timu ya Yanga, na slogan hiyo anakuambia itarindima nchi nzima, na lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa Yanga wanafikia yale malengo yao ya msimu, na hiyo itakuwa ni zaidi ya do or die ambayo tulishuhudia alikuwa akitumia akiwa na timu ya wekundu wa Msimbazi. Una nafasi ya kutuachia maoni yako kwa hilo, lakini kwa habari mbalimbali hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo.